Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali ameyatolea ufafanuzi maeneo kadha yaliyotajwa kwenye ripoti yake aliyoitoa bungeni Dodoma. Hivi leo nimezungumza na CAG Profesa Mussa Assad kupata ufafanuzi zaidi wa masuala yaliyojitokeza likiwemo la fedha kutofahamika zilivyotumika na hata kushindwa kupelekwa katika utekelezaji wa miradi iliyo katika bajeti ya bunge iliyoidhinishwa.
Mimi naamini kwamba hizi fedha zimetumika katika maeneo mengine ya matumizi ya serikali. Sasa la muhimu ni kwamba tulipanga budget na kazi ya bunge ni kusimamia utekelezaji wa bajeti ile. Sasa swali hili linatakiwa liulizwe bungeni, zile pesa hazikwenda kule, zilikwenda wapi na zilitumika kwa namna gani, na bunge liidhinishe matumizi hayo, kwa sababu kama kuna extra budgetary expenditure, sheria inataka bunge lijulishwe, halafu bunge liridhie, halafu mambo yatakwenda sawa sawa. Kwa hiyo hayo ni maswali ambayo mimi naamini bunge letu linatakiwa lifanye kazi yake sawa sawa.
Baadhi ya kampuni za madini zinaendeshwa na watu binafsi. Kwa nini sheria mpya ya madini ikuruhusu kuzikagua ilhali sio za serikali?
Uwekezaji wa madini kuna vitu viwili. Kimoja, sisi tuna deposits, tuna hodhi ya madini katika ardhi yetu, halafu wanakuja wawekezaji wao wanakuja na technology, halafu vile vile wao wanakuja na access to markets. Sisi tunawapa pia incentive nyingi za kodi, na katika muda mfupi wanaweza kurudisha uwekezaji wao, yani investment inaweza ikarudishwa. Maana yake kwamba serikali haichangii fedha, lakini inachangia kwa sehemu kubwa uwekezaji wao. Sasa tunaamini kwamba kwa sababu serikali inachangia, ni muhimu na sisi tukapata fursa ya kutazama wanafanyaje, na ndivyo wenzetu wanaofanya. Nimewahi kuongea na Mheshimiwa mstaafu Festus Mogae wa Botswana, akanambia kule Botswana ndivyo wanavyofanya. Akija mwekezaji, wanazama feasibility study, wanakubaliana, bwana, utachimba kiasi kadhaa katika miaka 4 utarudisha pesa zako, na mara nyingi pesa zinarudi katika miaka 2, halafu wanaingia joint venture, 50% serikali, 50% mwekezaji, na shughuli zinafanywa. Wenzetu wanaweza kufanya mambo haya vizuri, kwa nini sisi tunashindwa? Kwa hiyo sababu ya sisi kutaka kupata access ni hiyo.
Kuna hili swala la madeni ya serikali ambayo kawaida hulipwa kwa awamu. Sasa umeshauri hapa yalipwe kwa mkupuo. Kwa nini?
Tukipitisha bajeti ya mwaka huu, tunaweka fungu la fedha kwa matumizi ya mwaka huu. Linapotolewa fungu lile kulipia madeni ya mwaka jana, vitu viwili. Kwanza, unaathiri matumizi ya mwaka huu kwa sababu kiasi ambacho kilikuwa kitumike kitakuwa kichache zaidi, utalipa madeni ya mwaka jana ambayo haya katika bajeti ya mwaka huu. Kwa hiyo tunachokishauri ni kwamba bajeti ya mwaka huu au mwaka unaotarajiwa kulipwa madeni, madeni yote yaingizwe halafu yalipwe, then tutakuwa tumeclear hilo tatizo. Lakini huu mtindo wa kulipa madeni ya miaka iliyopita kwa kutumia fungu la pesa la mwaka huu linaathiri utekelezaji wa bajeti ya mwaka husika na si jambo la busara kufanya.
Inavyoelekea pamoja na ukali katika awamu hii ya tano, bado kuna idadi kubwa ya taasisi zinazoisababishia serikali hasara. Mpaka sasa kuna hali tete katika mpango wa manunuzi katika mashirika ya umma. Nitayataja hapa, kuna NSSF, TRA, TPA, NIDA, RAHCO, MSD, UDCM, CIDF. Huu ni mfuko wa korosho. Ni kwa nini hali hiyo inatokea?
Sasa hivi kuna nidhamu kubwa katika hali ya juu, yani kwa tone at the top ni nzuri sana, lakini katika level za chini uoga si mkubwa sana. Kwa hiyo watu pale wanapodiriki kufanya kitu fulani wanaweza kufanya. Sasa muhimu ni hatua kuchukuliwa, yani wasimamizi wachukue hatua pale tunapoona kuna kosa, na hatua ziwe ni hatua kubwa ambazo zinatoa fundisho kwa watu wengine kwamba bwana, umefanya hivi, si kwamba tu utakosa kazi, lakini itokee athari kwamba kitu ulichokichukua kirudishwe. Sasa kama utaingia umaskini, uingie umaskini ili kitu kirudishwe. Sasa ikifika hali hiyo, mambo yatakwenda vizuri zaidi. Lakini kwa kweli matatizo haya yanaendelea endelea, tunayaona wakati tukifanya ukaguzi.